Sauli na ubaya wote aliokuwa nao,
Saul, with all the evil that he had,
lakini alikuwa na mtoto anaitwa Yonathani
he had a son called Jonathan
ambaye alimpenda sana Daudi, ambaye alikuwa anamlinda Daudi na mikono ya Sauli baba yake.
that loved David so much, that protected David with the hands of Saul his father.
They were more than friends.
Walikuwa ni zaidi ya marafiki.
This we call them their destiny helpers.
Hawa tunawaita wasaidizi wa hatima.
Kwa tafsiri nyingine, bila Jonathan Daudi angekufa kabla ya muda.
In other words, without Jonathan, David would have died before time.
Lakini angalia maandiko yanasema nini?
But see what the scripture says.
Jonathan akafa, Sauli akafa, kile kizazi kikafutika.
Jonathan died. Saul died. The entire generation was wiped out.
Siku moja Daudi akakaa akasema, hivi ni nani naweza kumtendea mema kwenye nyumba ya Sauli ambaye kwa wema alionifanyia Jonathan
But one day, David stayed and said, who can I do good to in the house of Saul, that with the goodness that Jonathan did to me, I should seek for someone that I can help.
nimtafute mtu nitakayemsaidia? Wakaangalia nyumba yote ya Sauli.
They sought in the entire house of Saul.
Nyumba ya Sauli inaitwa nyumba ya uovu.
Then the house of Saul was called the house of evil.
Hapakuwa amebaki mtu.
There was no one that remained.
Ni jambo la ajabu sana.
It is something very strange.
Nyumba nzima ya Sauli, mkuu wa nchi, mfalme, lakini hapakuwa amebaki mtu katika ukoo huo
The entire house of Saul, the chief of the country, the king, but there was none that remained in that clan, or except
isipokuwa Mefiboshethi,
Mephibosheth,
ambaye ni kilema wa miguu,
that is a cripple by his leg,
maskini ombaomba, ambaye hana matumaini ya kuishi popote.
a poor and a beggar that does not have hope to live anywhere.
Chakula chake ni cha kuomba, maji yake ni ya kuomba, na kila alichokuwa anakifanya cha mateso.
His food is of begging. His water, he begs for it. And everything that he did, he used to toil.
Wafanya kazi wa mfalme wakamwaga kwenda kutafuta kama kuna mtu amesalia kwenye nyumba ya Sauli.
The workers of king, they went to look for the remnants in the house of Saul.
Jaribu kuangalia sana.
Try to check so much.
Wakaangalia, wakaangalia.
They checked, they searched,
Kasome kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Wakaangalia, wakampata huyu jamaa.
and they found this man.
Anambia, tumeangalia huko hatujaona mtu isipokuwa Mefiboshethi.
They said, we sought everywhere. We saw no one except Mephibosheth.
Walipomwangalia huyu jamaa wakasema naye ni kilema tu.
But when they looked at this man, they saw that he was just crippled.
Na nikwambie, kama mkono wako hujawahi nawisha mkono yoyote, hamna mtu atakunawisha mikono yako.
I want to show you that if you've never washed anyone's hands, no one will wash your hands.
Kama mkono wako hujawahi nyanyua mikono ya yeyote, hakuna mtu ananyanyua mikono yako.
If your hands have never raised anyone's hands, no one is going to raise your hand.
Na Mungu bado utaendelea kumsikia yupo,
And you'll still keep hearing God that He's there.
na utaendelea kumsikia na bariki watu.
And you'll keep hearing that He blesses people.
Wewe endelea kusema mchungaji, sina cha kutoa,
Go on saying that, Pastor, I don't have anything to give.
sina cha kumsaidia mtu mchungaji.
I don't have anything to help somebody, Pastor.
Saa zingine unaweza ukasaidia watu nguvu,
Other times you can help people with power, even to wash.
hata kufulia ni utoaji.
That is giving.
Ndio maana unasikia kuna watu wanaenda kufua kwenye watoto yatima.
That's why you hear people go and wash clothes to the orphanage or orphan's house.
Mefiboshethi alikuwa amekaa nyumbani kwake. Sasa huyu ndugu akashangaa msafara wa mfalme unakuja nyumbani kwake, kwenye nyumba ya matope,
Now this brother, he was surprised. A march of a king came to his house, in the house of soil,
kwenye nyumba ya mateso.
in the house of sorrowful.
Akafikiri wamepotea njia.
He thought they were lost in their way.
Ame, jamani, mmetoka wapi?
He said, where did you come from?
Tumekuja kwa ajili yako.
They said, we came for you.
Unatakiwa ikulu sasa hivi.
You are needed in the White House right now.
Mefiboshethi sasa,
And he said, I,
mimi kweli naenda kufanyia?
what am I going to do?
Mfalme anakuita.
He said, the king is calling you.
Wema hauozi.
Goodness does not expire.
Akashangaa
He was surprised.
anapelekwa na ving'ora. Mfalme akaandaa chakula kikubwa,
The king prepared big buffet.
wakakaa wakaanza kula.
They stayed and started to eat.
Ndipo mfalme akamwambia, nilikuwa na tafakari kwenye nyumba ya baba yako Sauli, lakini babu yako sasa, maana wewe ndio umebaki peke yako.
That's when the king told him, I was meditating in the house of your father Saul, or your grandfather, because you're the only remnant.
Ili kuonyesha namna uovu unaweza kuwafuta.
This is to show you that evil can wipe everyone.
Sasa nilipoangalia nikasikia wewe umebaki,
When I was checking, I heard you're the only one that remained.
nataka nikutendee wema
I want to do good to you,
sawa sawa na ule wema alionitendea baba yako.
the same way the goodness that your father did to me.
Usiwasahau waliokuumiza,
Do not forget those that hurt you,
lakini pia usiwasahau waliofanyika baraka kwenye maisha yako.
but also don't forget those that were made a blessing in your life.
Na usifanye vita na mtu aliyewahi fanyika baraka kwenye maisha yako.
And do not fight with anyone that was made a blessing in a show.
Kwa kifupi, usiadharau Matiti yaliyokunyonyesha wakati una njaa. Manyonyo yaliyokunyonyesha wakati una njaa
Do not forget the breast that you sucked during hunger.
usije ukayadharau, kwa sababu unapalilia athari kwenye maisha yako.
Do not despise them, because you are starring some effects in your life.
Wanaweza kawa hawakupendezi,
Maybe they do not look good for you.
inaweza kawa unawaona kana kwamba si wa faida tena kwako,
Maybe you see them as not important anymore.
lakini ni hatari kuyadharau matiti uliyoyanyonya wakati una njaa.
But it's very dangerous for you to despise the breast that you had sucked during hunger.
Ghafla amewekwa kwenye meza akala akashiba.
Suddenly, he was put on a table, he ate and was full.
Daudi akamwambia huyu ndugu, kuanzia leo unakaa kwenye nyumba ya kifalme.
David told this brother, from today, you'll stay in the king's house.
Kuanzia leo nimetoa mashamba kwa ajili yako.
From today, I've given fields for you.
Sio hivyo, tunajua huwezi kufanya kazi, ni mlemavu.
Not only that, I know that you're a cripple.
Kuanzia leo nimetoa wakulima watakao kulimia bure.
From today, I have those people that will be doing work in the fields for you.
Kuanzia leo nimefanya vyote kwa ajili yako.
From today, I've done everything for you.
Maneno ya ndugu huyu yanatushangaza.
The words of this brother surprise us.
Anasema, mimi ni nani mbwa mfu,
He says, who am I, a dead dog,
hata mfalme akamtazama na akamwangalia.
that a king was looking at him and watched him?
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa,
This is a person that had already given up.
ameshachoka, lakini yale ambayo baba zake walifanya
He was already tired. But the things that his fathers did
yamemkumbuka katika uzee wake.
had remembered him in his old age.
Kuna vitu ambavyo huwa havipiti.
There are things that do not pass by.
Ubaya haupiti,
Evil do not pass by.
uovu haupiti.
Evil or iniquity does not expire.
Ubaya hurudi, ubaya hurudi, come back, na wema unarudi.
Evil always comes back, and goodness comes back.
Unaweza ukarudi ukiwa hai,
It can come back while you're still alive,
ama unaweza ukarudi ukiwa unakufa, ukiwa umekufa.
or can come back while you're dying, while you are dead.
Yaani kuna mambo mengine unayafanya sasa hivi ya ubaya juu ya watu, wewe utayaona, lakini watoto wako watayaona.
That there are things that you do right now, evil things upon people, you will not see them, but your children, they will see them.
Kuna mambo unayoyafanya sasa hivi ya wema juu ya watu, yamkini wewe ukafa usiyaone, lakini watoto wako.
There are things that you do right a good thing upon people. You will die and not see them, but your children.
Hiki ndicho tunachoonyeshwa hapa kwa Daudi.
This is what we see to David.
Anasema, mimi ni nani mbwa mfu,
He says, who am I, a dead dog,
hata mfalme akanitazama akaniangalia.
that a king looks at me and watches over me?
Moyo utakaowahurumia wengine
The heart that will have compassion to others
kwenye mapito na magumu ya kiuchumi walionayo,
in the situation and difficult times of finances.
moyo wenye utayari wa kutoa
The willing heart that is ready to give.
unazisukuma rehema za Mungu
They draw or force mercies of God in an area of finances.
kwenye eneo la uchumi. Tani kuambia neno moja, kuna watu waloge unaweza kuwaloga,
I want to tell you one word. There are people you can bewitch them the way that you can,
lakini kwa namna yatima wako salama kupitia wao,
but the way that the orphans are saved through them,
utashangaa uchawi wao unagonga nyuma unarudi.
you'll be surprised that your witchcraft does not work.
Kuna watu wafanyie figisu unaweza kuwafanyia,
There are people that you can talk all the bad things to them,
kwa sababu Mungu anaangalia akinyamaza huyu.
because God is checking if this person is silent.
Kutengeneza mfumo mwingine wa kusustain hao watu wote is not simple as you think.
To create another system that can sustain these people, sio
It takes a lot for God to raise someone.
inachukua vitu vingi sana Mungu kumuinua mtu mmoja peke yake in the family, in the clan, many places.
Just one person kwenye familia, kwenye ukoo, sehemu mbalimbali. Anasema mimi ni nani?
He says, who am I?
Mbwa mfu.
A dead dog.
Mbwa mfu, hata ukanitazama. Ubaya unarudi, wema unarudi.
Evil comes back. Goodness comes back.
Ni swala muda tu.
It is only a matter of time.
Chochote ulichomfanyia mtu kibaya,
Whatever bad thing that you have done to another, they know or they don't.
anajua hajui, as long as ulifanya hila.
Maadam too, you did a deceit.
Biblia inaweka wazi, nasema ole wako utendaye hila,
The Bible says, and woe unto you that does deceit.
wewe ambaye hukutendwa hila.
Whoever that was not done any deceit.
Ole wako ufanyie mabaya watu,
Woe unto you that does evil things to people,
ingawa ukufanywa wewe.
although evil things were not done to you.
Ukishakuwatenda wao, ndivyo utakavyotendwa na wewe.
Once you do it to them, that's how it will be done unto you.
Kwa nini Biblia inasema namna hiyo?
Why does the Bible say that?
Ni kukuonyesha ya kwamba wema unarudi
It's to show you that goodness comes back
na ubaya unarudi.
and evil comes back.
Sasa anasema wapeni watu vitu.
Now it says, give things to people.
Kwa tafsiri nyingine, iweni na mioyo ya kutoa.
In other words, have a willing heart to give.
Nisikilize, tunakuwa na moyo wa kutoa kabla ya kuwa na cha kutoa.
We have a heart to give before we have something to give.
Anasema utakapofanya namna hiyo, jambo la kwanza utajazwa.
He says once you do that, the first thing, you'll be filled.
Unataka kujazwa kiuchumi?
Do you want to be filled in finances?
Ndani kwambie leo kwamba kwenye eneo la baraka, huruma za Mungu hujifunua sana kwa watoaji.
I want to tell you in an area of blessing, mercies of God always reveal themselves to the givers.
Amka, anza kufanya vidogo vidogo unavyoweza.
Rise. Start to do small things that you can.
Anza kutenda kidogo kidogo unafanya.
Start to work small things.
Kama una muda, wakati mwingine andika hata bahasha. Naonaga wakati mwingine watu waandika bahasha, sadaka kwa yatima, sadaka kwa wahitaji.
If you don't have time, even just give your envelope that it is an offering to orphanage, an offering to the needy.
Ni ngumu sana Mungu kumbariki mtu ambaye anajiwaza mwenyewe,
It is very difficult for God to bless someone that thinks of themselves,
kwa sababu baraka za Mungu hazikuhusu wewe peke yako.
because the blessings of God do not only involve you.
Baraka za Mungu ni zaidi ya hapo.
Blessings of God are more than that.
Amua kuwa na moyo wa kutoa
Decide to have the heart of giving
kabla ya kuwa na cha kutoa, kwa sababu hiyo ndio sumaku
before you have something to give, because that is
ya kuvuta cha kutoa.
something that draws something to give.
Ukikosa moyo wa kutoa, vya kutoa vinakukimbia.
If you don't have a heart to give, the things to give will run away from you.
Mwenye sikio na asikie.
Whoever has an ear, let them hear.
Ukikosa moyo wa kutoa,
If you lack the heart to give, and the things that you will give will flee from you.
na vya kutoa vinakukimbia. Kwa hiyo yeyote aliye na utayari wa kutoa,
So whoever that is willing to give,
Biblia inasema rehema zitafunuliwa kwake.
the Bible says mercies will be revealed to them.
Cha kwanza atajazwa,
The first thing, they'll be filled.
lakini
But also, it will not end there.
haitaishia hapo. Anaposema namna hiyo, manake hiki kinachofanyika hapa sasa ni kazi ya Mungu.
When he says like that, that means what is being done there is the work of God.
Wewe unafanya nini ili Mungu afanye nini?
What do you do in order for God to do?
If we can do what we can do,
Kama tunaweza kufanya kile tunachoweza kufanya,
God can do only what he can do.
Mungu anaweza kufanya kile tu anachoweza kufanya.
Kama hujaamua kufanya,
If you haven't decided to do it, God cannot do it.
Mungu hawezi kufanya. Kwa cha kwanza anasema rehema zitakapofunuliwa katika utoaji wao,
So the first thing he says, when mercies of God are released, they will be filled.
watafanyeje? Watajazwa. Kwa hiyo kuna watu wengine wakishajazwa wanarizika.
So there are other people, when they are filled, they get satisfied.
Maana kiwango chako cha kutoa kinaweza kufikisha kwenye level ya kwanza ya rehema za Mungu za kiuchumi za kujaa.
Because the dimension of giving can take you to the first dimension of mercies of God, of being filled.
Lakini rehema za Mungu zinaenda zaidi ya hapo.
But also, mercies of God can go further.
Mbili anasemaje?
He says the second one,
Anasema na kushindiliwa.
Zinaweza zikawa zimejaa lakini hazijashindiliwa bado.
they can be filled, but they are not pressed down.
Ndio maana unashangaa ulikuwa na hela, ukijiangalia ni kama uko salama hivi, hazijashindiliwa.
That's why you see that you had money. When you look at yourself, you think you're safe, but they are not pressed down.
Upepo kidogo wa malaria unakufuta na hela zote ulizonazo.
When the wind of malaria comes with you, you say, my money.
Unashangaa hela zangu jamani. Madam, hazijashindiliwa.
Madam, they are not pressed down.
Kaka, hazijashindiliwa.
Brother, they are not pressed down.
Inaweza kuwa una utajiri sasa hivi na una kitambi kimekuja kwa mbali.
Perhaps you're rich now and you have a belly.
Naomba nikukumbushe, je, zimeshindiliwa?
Let me remind you, are they pressed down?
It's only God's mercy can do that.
Ni rehema za Mungu tu pekee inaweza kufanya hivyo.
And it depends on how you are still giving.
Inategemea tu na jinsi vile unavyoendelea kutoa.
Nataka ujiulize jioni ya leo unaponisikiliza, je, umejazwa
I want you to ask yourself this tonight as you're listening. Are you filled or are you pressed down?
au umeshindiliwa?